Sikiliza nikwambie, wanaokupenda ukiwatenda ndivyo sivyo, unawaharibu. Daudi alimtendea mema Nabal. Hawafahamiani na Daudi amejaa upendo, hataki mtu adhulumiwe, hataki mtu aonewe. Nabali watu wake wanachunga kondoo kwa mbali, wakaja wanyang'anyi kupiga wafanyakazi wake, waibe na mali zake. Daudi akapambania mali ya Nabal. Akapigana, akapigana, akaokoa mali ya Nabal. Akawapelekea, akarudisha mali za Nabal, mpelekeni mtu wenu, tumempigania. Daudi akaondoka. Ametenda mema ya upendo. Siku moja baada ya miezi 4, 5, 6, 7, Daudi wanajeshi wake wanapata tatizo la chakula, njaa, hana chakula cha kuwalisha watu wake. Akakumbuka tajiri mmoja Nabal, nimekumtendea mema. Akaambia watu wake, mwende kwa Nabal mkamwambie sisi ndio watu wale tukupendao, tunaokesha kwa ajili yako, tuliolinda mifugo yako, tusaidie, tuna njaa. Watu wakaenda mafasi, mheshimiwa Yesu, kuna mwaka fulani kondoo wako mali zako wanyang'anyi, sisi ndio na mtu wetu tulikutetea. Nabali akawaangalia akasema, nini? Burukenge nyie. Mnanifahamu? Ah, tukufahamu. Ila tuisaidia burukenge nyie. Nyie kina nani nyie? Washenzi wakubwa. Na mtu anao shenzi mkubwa. Tokeni hapa. Jamaa akatoa farasi kwa Daudi. Wakamwambia mfalme, bwana Daudi Daudi akasema mfalme, tumeuko tumwambia si burukenge. Ah! Daudi akasema, haha. Wanaokupenda, mtu anayekupenda ukamuumiza, acha ambao upendo wa bandia, anayekupenda. Kwa sababu anayekupenda amekusamehe zaidi ya mara milioni 1. Anayekupenda afokifoki ovyo. Anayekupenda azilizili ovyo. Yo yo yo, naomba mimi Antony Lusekelo, kwanza Mungu akuinulie wanaokupenda. La pili, wanaokupenda wewe muumini wangu, Mungu awalinde. Mungu awapiganie. Yesu anasema wanaowatendea mmoja wadogo hawa wananitendea mimi. Wale watu wanaotenda wanaotenda wewe, Mungu awalinde. Mungu awabariki, wapate sababu ya kumtunza mtumishi wa Mungu. Na ninajua kuna watu wamekaa kwako, wale wenye upendo feki. Kwa nje ni kama wanakupenda, ni mbwa mwitu, lakini makudani ni nje ni kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Ndio maana upendo wenu unapita kwenye mashimo na mabonde, huwa mwendi hata miaka 4 amjozozana. Huo ni upendo feki. Naomba Baba watu hawa awaondoe kwa hekima yake, kwa njia zake, awatawanye. Na Baba akuinulie watu ambao wanakupenda kwa dhati, kwa dhati, kwa dhati. Ndio. Lakini wale ambao wapo tayari, mimi nawaombea kwa moyo wote, wananitunzia muumini wangu, wanafanyika majibu ya maombi yangu, wanaokupenda wewe. Mimi siwachukulii poa. Siwachukulii poa. Wanaokutunza wewe wamekuwa sababu ya baraka, ya furaha wewe. Watu wao sio tu muhimu kwako, ni muhimu hata kwa ufalme wa Mungu. Maana kupitia hao wewe unamuona Mungu, wanakuwa majibu haya maombi. Mimi nawaombea ulinzi watu hao. Naombea kingo za Ayubu ziwakinge pande zote. Naombea wasimame wastawi watu hao, wao na familia zao. Na lolote ambao wanatenda kwa ajili yako liandikwe kwenye kitabu cha matendo. Lichorwe kwenye kitabu cha matendo. Bwana asifiwe.